Okay, mimi ni Omwami na kwa saa hii, kwa saa kama hizi nilikuwa nataka niongelee kuhusu hii mada ya baba kunyamaza. Raila amenyamaza kwa muda mrefu, na sisi mahasla tunahangaika. Sasa kwa saa hii tunauliza baba ako wapi? Sisi kama watu wa Migori. Mimi natoka pale ward yangu ikiwa ni Uriri hapo. Constituency yangu ni Uriri. Mkaji wa Bware. Sehemu inaitwa Chuthe hapo. Hapo ndio nyumbani, lakini nilikuwa naongelea kuhusu baba kunyamaza. Hii ni kutufanya sisi tunakuwa na unyonge ndani ya roho zetu. Juu huyo ndio president wetu ambao tulipigia kura. Tunataka tutetee. Niko hapa hata na ndugu yangu ameniambia leo tuongelee kuhusu baba kunyamaza. Sasa ndio hiyo ndugu yangu naye, hebu ongea hapo kuhusu hiyo maneno hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Donex Odhiambo. Mimi ni Mjaluo, natoka side za Njego na hapo ndio nyumbani. Lakini saa hii niko Migori hapa nafanya kazi. Tungependa kujua ni kwa nini baba amenyamaza sana vile. Katika hii maisha tunaona kama tunaenda mahali pabaya. Mahali ulipo Bwana Odinga, tafadhali inuka. Wewe ndio tunakujua. Tunakujua kama baba yetu. Acha kunyamaza. Watu wanaumia. Najua ya kwamba uko na uchungu, lakini tafadhali ona venye unaweza kutusaidia. Hii maisha imekuwa ngumu. Huyu mtu wenye watu waliwachagua, sioni kama ako na akili ya kulinda wananchi. Kazi yake ni kuforce kila kitu. Na kwetu sisi kama Wajaluo, hatuoni kama sahi tunaenda sawa. So tungependa Bwana Odinga utuambie ni nini unafikiria na usinyamaze sana vile. Wewe ndio baba yetu sahi hapa. Tunakuamini. Hata kama 2027 kama bado unaweza simama. Kuwa na roho juu Bwana Odinga, kuwa na roho juu. Tumechoka. Acha kuachia watu hii mamlaka. Kuwa na roho juu. Continue.
Sasa mimi ningeongezea kwa hiyo yenye ndugu yangu ameongelea. Ni kijana hustler kama mimi, tunajaribu kuhustle kidogo kidogo. Sasa hii mimi nikipiga hesabu kuhusu hii maisha, maisha imekuwa ngumu kwa kweli. Angalia kama sasa hii tuseme kama nimeenda kwa mjengo nipewe 300. Hiyo 300 nitafanyia nini hata ukiangalia? Eh? Angalia sukari iko 200, 240. Unga unakuja unanunua na 220. Sasa nauliza wajameni, Raila Odinga uko wapi tusaidie? Eh? Sasa ukienda upate kibarua ya 200, ukipate kibarua ya 300. Toa shilingi 300, toa shilingi 250 ununue unga. Ama 220. Umebaki na nini?
Hakuna.
Eh? Sasa sisi tunalia, tunalia kwa kweli. Hii mtu ambao tunasema ati Ruto kwa kiti, Ruto kwa kiti, hiyo ni ujinga. Ni nini atatusaidia nayo kabisa? Nini atatusaidia? Odinga uko wapi? Sisi watu wa Migori tunalia. Sisi vijana wa Migori tunalia. Sisi mahasla ya Migori tunalia.
Tunalia sana.
Tunalia zaidi. Sasa tunaomba mahali uko Mr. Odinga, tunakuomba ujitokeze.
Ukitusikiza vizuri.
Ukitusikiza tujitokeze. Sisi watu wa Migori tunalia. Sasa hii hata hakuna hata shilingi, hata ukiwa na 1000 au uko tu na 100, ni 100 hiyo.
Bwana Odinga, maisha imekuwa ngumu hata sisi sasa hivi vijana wadogo. Unapata hata tukioa wanawake, saa hii hawezi wakakaa sababu wanaona tu jinsi ulivyo, mahali unaishi, hauna foundation nzuri. Ukiwaacha kwa nyumba anaona kama ni pengine ako na njaa. Ukirudi unapata ametoroka. Pengine mahali tena ukienda kwa mijengo, pesa ni kidogo, haisaidii. Bwana Odinga, tafadhali Jakom, winjwa malong'o kabisa. Ing'ama duong' kendo ing'ama dhano geno e piny ka mzima. Ing'ama piny moro amora winjo. Ma ng'ama ingo. Ng'ani ok nyal piem kodi. Moi sani ni kanye? Eh? Moi ni kanye sani? Eh? Kiyudo kata kaka koro jalupne ma seche moko en kumoro amora modhi ochayi. Ana ako na madharau zingine ndogo ndogo na wewe lakini umemshinda kiakili. Tafadhali saidia wana Kenya. Tunakutaka, bado tunakupenda. Wewe ndio kiongozi wetu, tunajua vizuri. Wewe ne jogi telo. Jogi biro chayi baba. Wewe ne jogi telo. Ing'ama nigi mbi. Ng'ani to ere kaka nyalo tamo pachi wuod Odinga? A malo wuora, a malo.